Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona siku ya leo mambo si mabaya pale Madale bwana.
Leo Madale pamoto.
Upendo wa mama na mwana unaozidi kuwa ila watu wanapendana sana eh.
Of course lazima upendane na mwanao, lazima upende mzazi. Kwa ni hivyo, ni watu wote naishi duniani, hakuna mtu asimpenda mtoto wake, hakuna mtu asimpenda mzazi wake. Kwa hiyo ndio hivyo, asilimia kubwa waga wanakuwa wanapendana. Ni wachache sana ambao mkuta mzazi hapatani na mtoto. Yaani mtoto unajua ile ni kutokana na matendo. Huenda mtoto ana matabia mabaya, mzazi anashindwa, ana matendo mabovu, hajawahi kumpata shilingi 100 mbovu.
Matendo mabovu.
Kwa maana yake huwezi kupatana naye yule mtoto sasa utakasema basi kwa sababu ni mtoto basi tu acha bana. Lakini ndio hivyo.
Ukishafikiria hatua manake hapo si pigwa rana sasa.
Hamna, kuna wazazi yani mtoto kashaamua kuishi vile, hakumbuki wazazi wake, mzazi anakuwa na laumu, yani basi tu sasa utafanyeje? Ndio hivyo, huwezi kuzaa duniani watoto wote wakawa sawa, wakakuheshimu, wakakupenda. Utapata wachache baadhi ambao watashow love, watakuwa na upendo wa dhati kwako. Kwa sio wote watakufanyaje, watakupenda. Kwa Mama Dangote na Diamond, Mama Dangote anapenda watoto wake wote, kwa sababu hata Esma pia tunamuonaga na nini, anampenda sana, tunamuona pia Romy Jones, yani watoto wake wote anawapenda, yani wote.
Na Diamond wanaonekana wote wanapendana. Anampenda sana. Romy Jones.
Isipokuwa sasa kuna mwingine, unajua kwenye watoto 50 huwezi kuwapenda wote.
Upendo sawa.
Upendo unakuwa unatofautiana, unavary kati ya mtu na mtu kulingana. Wewe ndio hapa anahitaji mabegi. Ndio ni fumbo, leta begi lile mpelekee mama dola. Unaona? Sasa kulingana na pesa zile huduma unao anavyokukea yule mtoto wako na ulivyopambana naye, ulivyoteseka sehemu tofauti tofauti mpaka ukafikia hatua umepata mafanikio, lazima mshow love, mpendane, mna share story, mnafanyeje. Kwa mama yake yuko very very proud na mtoto wake.
Sasa shuti sasa. Unaona la eh?
Anafurahia sana uwepo wa Diamond. Diamond pia anafurahia uwepo wa mama yake. Ndio maana ni mpaka inafikia hatua watu wanaanza kumuita Diamond mtoto wa mama, kwa sababu inasemekana anamsikiza sana Maza. Maza anachokiamua ndo anakifanya Diamond, kwa sababu wanajua historia walikotoka, ndio maana Diamond anamsikiza mamake.
Hata Tanasha unamsikia anasema kwamba mama aga anaendaga hadi vitu vya siri kabisa.
Ya ndani, anaenda kukagua ndani, wewe umedeki, apate pa kuongelea. Anafika kitandani, pa kuongelea.
Wapate
So, akija kupiga kichambo maana yake kinakuwa kinaingia kweli kwamba ni anaingia hadi chumbani, labda huenda alikuwa anaingia vitu vya asili, huenda ndani, alafu anakuta kitandani, mani aje ni aje, sema maana nyie kweli hata kusafi hamna kweli wanangu eh? Anatoka na nje, aishamaliza hapo kazi, utajua wewe mwenyewe. Akija kupost Insta utajua kijembe ni cha kwangu au akinihusu au kinanihusu. Kwa ndo hivyo mama, kwa sababu alivyomlea mtoto, huenda kafikia hata labda hata Diamond. Unajua kuna wengine tunaishi kigumu. La sita tu, sio la sita tu, ukishafika tu la umeingia la kwanza, la pili, la tatu pale, mzazi anakuacha pita hivi. Unaona Diamond alipofika mpaka amefika hata amaliza form 4 bado mamake anakuwa anamwangalia Diamond amepata tatizo, mama huku hivi huku hivi matakuwa inahisi kuna kitu fulani kimevimba, unajua zile. Yaani bado yuko form 4 lakini anaweza kumuelezea mama vile kwa sababu hakuwa na mtu mwingine wa kumuelezea tatizo lake.
Kwa kumuelezea tatizo lake.
Kwa alikuwa ni mamake. Kwa mpaka mjue mwanangu yuko hivi na hivi.
Kwa mama yake amekuwa mpaka ukubwani anajua mwanangu mwili wangu mwili wake lazima ni ukague.
Uko hivi. Lazima ni wewe njoo hapa. Niko form 4 na Unajua mimi kuna rafiki yangu moja nimesoma naye mpaka form 2 ndo mamake aliacha kuwa ana unajua kujua ajua hadi kuoga, anaelekezwa.
Mvua shati hiyo.
Wewe anaingia mpaka bafuni. Sema sasa wewe mwanangu sasa umeshakuwa mtu mkubwa. Ah, sasa mama siaga nafanyaje hivi? Na mpaka form 2 anaenda kumuelekeza kuoga, jisugue hivyo unakoga, anamsugua mgongoni, anafanya mtoto wake kwa sababu alikuwa anampenda.
Mama yake anamuingilia hadi bafuni.
Alafu yule maza ana mtoto mmoja tu huyo huyo, alafu hana yani ni yeye, wako wawili tu, babake na huyo jamaa wangu aishafariki, alafu akabaki Alimwachaga yule mtoto bado mdogo sana. Kwa mama akuolewa tena na akabaki na mtoto yule yule. Kwa hiyo huwa anakalia kama yai. Mpaka form 2 dogo alikuwa anaogeshwa.
Hajui kuoga.
Kwa hiyo toka shule ya msingi yote hii mpaka form 2 ndo ameacha kuogeshwa na wenzake. Kwa sababu ndo yale maisha kina Diamond na Mama Dangote. Kwa hiyo mtoto mtoto atashindwa kumsikiza mamake. Hata kama umeoa, hata kama basi mshikaji ameoa, mamake ashindwe kuingilia ya ndani, kujua mtoto wake kweli analaa kweli, mtoto atakuwa na furaha kweli anachokifanya, au mke wake anamuendesha. Kwa mama ndio anaingilia kwa sababu kamlea yeye mpaka amefikia ukubwa, yani anajua kila kitu.
Okay.
Kwa ndo maisha kina ya Simba na mama yake. Leo wanakula burudani. Mama
Naona hapa Mama Dangote amepewa kazi ya kushoot.
anamshoot mtoto wake. Sijui ni live au anacheza cheza tu. Sijui. Nakuta labda MJ kama vile unashoot mama nione.
Hapa si ni good time.
Au Diamond anampa mazoezi mama yake. Wewe shangaa anatoka tamko leo anafukuza wafanyakazi wote kina Lukamba kina nani wote piga chini, afu mama yake anatoka anashika kamera. Mambo ni mazito ya dunia hii. Hii dunia hii ina mambo.
Mama.
Washangaa anapewa training hapo, mama unafanya hivi, bado anaangalia hapo leo tamko ikatoka. Kwa hiyo mimi sasa hivi nataka nianze kufanya kazi na familia tu, wana ndugu. Kwa maana wale wengine wote kina Lukamba mnaona mnanivuruga akili. Kwa hiyo basi mama utakuwa unashika kamera, utakuwa unafanya hivi.
Uncle Shamte manager.
Uncle Shamte utakuwa na kwa ndio hivyo, unaweza kashangaa, utashangaa Uncle Shamte ndo anakuwa mkuu.
Jamaa una mawazo potovu.
Mawazo yangu, lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni ya ukweli ndani yake. Kwa ndio hivyo bana, wapo kule wanakula burudani na tunataka
Huku anasubiria makamera sasa waandishi wa habari.
waandishi wa habari. Kwa hiyo sasa hivi ile itakapofika saa ngapi hiyo? Ni saa 6? Saa 6 kamili waandishi wa habari wote mkutane Madale. Tukiwepo na sisi pia wanatugeza bila kusahau, msifikiri labda sisi sio waandishi wa habari. Tutakuwepo pale. Sio waandishi wa habari wote mkajua sisi sio. Sisi pia tutakuwa pale, tutakuwa tunamsikiliza Diamond anatuambia nini, kwa sababu yeye ni ya kifamilia zaidi. Tunataka tusikie ukoo unasemaje. Je, ukoo umeamua Hamisa kuingia ndani
Au kutoka nje mazima?
au Diamond anatangazia kitu gani, kafungua labda apartment yake zile zilizokuwa anajenga kule wapi Kigamboni zimekamilika, au anahamisha Wasafi wake, ile Wasafi Tower ile imeshakamilika wanahama. Anaweza kama tuelezea vitu vingi tofauti tofauti kuhusiana na unajua bana, ana mambo mengi ya kuchana na Diamond.
Ya, kwa sababu siku nyingi hajaongea kwanza.
Hajaongea na waandishi wa habari, tofauti na ile AI Mzuchu ndio aliweza kuongea na, alafu baadaye akaja akaongea na ile kwa issue ya parliament, akaongea na waandishi wa habari. Kutoka ile ya parliament ya kawaida kwamba nitatunga wimbo wa Simba Simba akishinda, ndio akaja kuona hajawahi kuongea na waandishi wa habari tena. Lakini leo ana mambo mengi ya kuzungumza na wananchi wajue.
Wanasema Diamond ni rais wa mwaka 2030.
Kesho kutwa?
Mwaka 2030.
Si ndio kesho kutwa tu hapo miaka 10 mbele. Na hawezi.
Sio kweli?
Hawezi. Rais gani? Rais wa Wasafi au rais wa Jamhuri ya Muungano? Hawezi. Hawezi. Hajakaa kisiasa yule mshikaji.
Sasa unajua mapenzi ya watu. Yeah, of course.
Unasikia watu wanakupenda lakini wewe haupo kisiasa.
Diamond hajakaa kisiasa, angekuwa anataka nani, angekuwa ameshaingia tayari bungeni.
Yeah, kuna watu ambao wanaonekana kabisa hapo huyu mwanasiasa kabisa. Kuna msanii unasikia kama mfano watu kichwa hata kina Roma Mkatoliki hivi, naonaga mwanaharakati fulani hivi kiasi kwamba akiingia kwenye siasa anakuiva, anafanania na mazingira.
Anasukuma gurudumu. Harmonize.
Wakina Kala Jemam na sio mwanasiasa yule. Yaani kuna watu wengine takiwa baki tu watazamaji na wasikilizaji na waburudishaji.
Lakini anataka jimbo.
Unajua mkisema wote mimi kwa sababu napendwa na watu fulani niingie sehemu fulani, unakuwa sio, unataka ubaki kama mburudishaji.
Muingie bungeni.
Unaleta burudani kwa watu. Kwa sababu watu tunakupenda kule, tumekujulia kule kwenye muziki. Unajua kuna mtu anaimba muziki fulani, kwa mfano kumchukua Professor J, tumchukulia Sugu, nyimbo zao wale ukija kuangalia ni zile kama vile za jamii jamii sana, kuelimisha, kufanyeje, kuchukua.
Yeah.
Lakini sisi ndugu zetu akina Harmonize wa mapenzi wameachwa, kina Wolper wameachwa, kina nani, sina nyota, sina nini, wakina Mondi.
Mapenzi.
Kwa wale kuingia kwenye siasa unakuwa basi wameingia kufuata mpunga. Na sisi hawa watu hatuwataki. Wanaingia kwenye siasa kuchukua hela zetu, hatutaki. Tunataka uingie kwenye siasa ukapige kazi.
Inakuwa sio poa.
Kabisa.
Bwana, ndo hivyo. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Burudika na video ambazo zinamuonesha Mama Diamond pamoja na Diamond, wako wanashutiana hapo ka video kakwao ka nyumbani nyumbani, au sio?